Ndio mimi nimefika, lakini bora hiyo ishu yako yenye wewe umeniitia hapa isiwe ni ya kuhusu Shanli. Najua sasa ni ex wako. Nakusikiza sasa. Umenitia nini?
Ahadi zote ambazo nimeweka mimi na Shanli zimevunjika, na hii ni baada ya wewe kuingia kati ya mapenzi yetu. Kichwa, ni kweli mimi naumia, ni kweli nahuzunika, lakini nitafanya nini? Sikia, nakuomba kitu kimoja. Nimeamua kukuachia Shanli kwa amani, ila naomba umuonyeshe ushirikiano, umpende, usimtese. Naomba uniahidi.
I will do my best. Lakini nikishindwa nitaacha.
Okay. But don't forget, usimuumize Shanli. Sikujui na hunijui. Na sio kwamba nakutisha au nakuomba. Nifikirie, tumia akili yako vizuri. Shanli ni binadamu kama wewe, na usisahau Shanli hana wazazi, anamtegemea tu kaka yake na mpenzi wake. Usimuumize, maana ukilianzisha na mimi nitalianzisha. Ni hayo tu.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanaua, mapenzi yana raha yake. Mapenzi yanachoma, usiombe ukatendwa, mapenzi yana siri yake. Huyu kampenda yule, yule kamwacha huyu, sababu ya yule. Oh, mapenzi shule, kumbe mapenzi wanaibiana.